Habari hii inatokea mkoani Manyara na ripota ni Sales Nicodemus. Mwili wa mfanyabiashara maarufu kama Thomas Karato mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa mtaa wa Gendi Barazani, kata ya Singe, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, umekutwa ndani ya nyumba yake akiwa ameuawa kikatili kwa kuchinjwa kwa kutumia kitu chenye ncha kali shingoni, ambapo tukio hilo la kusikitisha linadaiwa kutokea usiku wa kuamkia Aprili 10.
Tunamjua, tunamfahamu, ni kijana ambaye hana shida, ni kijana ambaye ni msikivu, ni kijana ambaye tulikuwa tukimwomba msaada huwa anatusaidia kwa haraka, hapendi unyanyasike. Anko tumekaa naye sana, hatujawahi kusikia ugomvi wowote kwake.
Na ni maneno gani ambayo, kitu gani ambacho mara ya mwisho mliongea mlivyokutana?
Tulisalimiana tu kama ndugu. Kaka shikamoo, akasema marahaba dada vipi? Nikamwambia poa. Akaniambia unaenda kazini? Nikamwambia eh. Maanake mimi huwa nauza sokoni pale Selentini.
Ni haujagundua pengine kama anakabiliwa na msongo wa mawazo labda kutokana na jambo fulani?
Hapana, maanake anko ni mcheshi tu, hata kama akiwa na shida yake ananyamaziaga rohoni.
Saa 11 kasorobo nilipigwa na simu na balozi, akaniambia njoo tukutane hapa kwa anko. Sasa kwa kweli nilijiandaa kwa haraka zaidi, nikakimbia nikaja nikamkuta. Tulipofika tulikuta geti limefungwa. Baada ya geti kufungwa, balozi akamgongea mama mwenye nyumba, mama akafungua nyumba, tukaingia, mama yuko ndani, lakini tulikuta kama vile wanahangaika. Sasa kumuuliza balozi ni nini, akaniambia mama huyu kanipigia simu kwamba mume wake analia ndani. Na si baadaye tukamuuliza kama hapa ni kwako na mwanaume analia ndani, kwani ni mume wako, kwani hujaingia? Anasema sijaingia. Umefungua mlango? Mlango uko wazi. Anasema mimi siujui. Mnalala chumba kimoja? Anasema hatulali chumba kimoja. Kweli hawa watu walikuwa na mgogoro wa muda mrefu na mke wake, ulisuluhishwa wakarudiana, wazee walilimaliza hilo. Lakini baada ya wazee wale kulimaliza hilo jambo, tukaja kukuta tena wametengana. Lakini kulikuwa kuna mambo ya ajabu. Kuna simu za kutisha zilikuwa zinapigwa kwa mtendaji, zinapigwa kwa balozi, kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa polisi kata, na message zinaandikwa. Lakini wazee kina mama walijitahidi, mpaka wasimamizi wa ndoa walijitahidi kwa ajili ya kusuluhisha hilo jambo. Liligoma, wakaenda wazee wawili, likaisha. Lakini baadaye tukaja kuja kujikuta tena wameachana, kuja tena kuachana, wametengana. Baada ya kutengana tena imechukua kama mwezi na kitu, ndio ghafla tukalikuta ile tukio. Lakini huyu bwana usiku alikuwa anaangalia mpira kijiweni mpaka saa 5.
Mlikuwa naye.
Mimi sikuwa naye, lakini yule alipokuwa anaangalia mpira aliniambia, na waliokuwa wanaangalia nao mpira walisema tulikuwa nao kijiweni.
Message za vitisho nani alikuwa anatuma au nani?
Message alikuwa anatuma bwana mmoja, sio anasema yuko Dodoma na mwanamke hapa nyumbani. Sisi tulipoingia hakuna mlango wote ulio, kwanza geti limefungwa, mlango haujavunjwa, kwa ndani ufunguo umening'inia, lakini mlango uko wazi. Balozi alipouliza kwamba mlango uko wazi, mwanamke anasema sijui. Balozi alipousukuma ule mlango, mlango uko wazi, tuliingia wawili kukuta mtu amekufa, lakini damu bado ilikuwa ni mbichi, hata maji na damu ilikuwa bado haijajitenga
Ilikuwa ni
kidogo, kwa sababu ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Mimi zaidi ya miaka 30 niko hapa, lakini halijawahi kutokea tukio kama hili. Povu ilikuwa itoke mdomoni, povu imekuja kutoka baadaye, lakini damu bado ilikuwa ni mbichi, na tukio lilivyokuwa linaonekana lilikuwa linaonekana halijapita hata lisali moja.
Mwili ulikuwa na majeraha.
Mmekuta nini huko ndani? Mmekuta nini?
Sasa si baada ya kukuta na kuzunguka hatukuona kitu yote, lakini tulikuja kuona huyo mtu aliyefanya ile tukio alipotokea, amekanyaga kitanda, amepanda ukuta, juu ya ukuta ameruka. Kwa hiyo kwa ndani na ukutani na pale alipoteremkia kwenda nje tulikuta kwamba kuna damu, lakini mwanamke hakuwa na wasiwasi wowote na hakuwa na shida. Lakini kulikuwa kuna mgogoro zaidi ya miaka 3 yeye na mke wake kuhusu masuala ya pesa, kuibiana pesa, aidha
Jamaa alikuwa anajitetea na nini?
masuala ya kimapenzi. Hakuwa na mahusiano na mke wake kimapenzi zaidi ya miaka 2, lakini mwanamke alikuwa na mapenzi tofauti. Mwili yani shingoni upande wa kulia umechomwa kisu, una tundu kubwa. Upande wa kushoto umechomwa kisu, una tundu kubwa. Kwenye koo hii sehemu ya hapa imechinjwa kisu, ni kama vile imetingishiwa.
Kwa hiyo jeraha lake lina urefu kama inchi 4. Kwenye kisogo hapa nyuma imechomwa kisu, imetingishiwa jeraha ina kama inchi 5.
Lakini nikaja nikamchukua balozi, tukaongea hapa nyumbani kwake, tukariziana wote kwa pamoja kwamba atarudi nyumbani, wataelewana, watakaa pamoja. Kilichoendelea pale sikujua, mimi najua kwamba wako pamoja, lakini kwa taarifa ambayo nilisikia kwamba balozi anasema ndani ya mwezi mmoja walisha leteana shida tena, kila mmoja anakaa vyake chumbani kwake. Kwa maana hiyo maelezo ya kwamba ndani ya mwezi mmoja walishaleta changamoto kwamba kuna ugomvi tena, ndo ni taarifa niliyopata leo.
Mwenyekiti, labda kwa ufupi, tukio gani ambalo leo limetokea kwa mtu ambaye hajasikia wala
Tukio hili ni kubwa, ikaonekana kwamba tukio hili japo ni kubwa, lakini inaonekana hata jirani hajasikia. Nyumba hizi zimeshikana, lakini hata kelele hawajasikia. Ndio jinsi
Pengine mmekuta nini mwenyekiti?
tumekutwa ni mtu amechinjwa kama mnyama ng'ombe. Basi tukaona huyo mtu amefanya jambo lake alikusudia, na tayari mtu huyo na kupoteza maisha.
Pengine mmekuta, mlipozungumzia mmekuta pamevunjwa watu, pameharibiwa.
Nyumba haijavunjwa. Navyosikia kwamba huyu mama ana mahusiano na mtu wa nje. Sasa tumechukua, tumetoa ripoti kituo cha polisi, ndio jinsi mnavyoona kwamba askari wamefika hapa. Umati wa watu ni wengi, ni kifo cha kusikitisha kupita kiasi. Kwa maana hiyo maelezo ya kwamba ndani ya mwezi mmoja walishaleta changamoto kwamba kuna ugomvi tena, ndo ni taarifa niliyopata leo.
Mwenyekiti, labda kwa ufupi, tukio gani ambalo leo limetokea kwa mtu ambaye hajasikia wala.
Tukio hili ni kubwa, ikaonekana kwamba tukio hili japo ni kubwa, lakini inaonekana hata jirani hajasikia. Nyumba hizi zimeshikana, lakini hata kelele hawajasikia. Ndio jinsi
Pengine mmekuta nini mwenyekiti?
tumekutwa ni mtu amechinjwa kama mnyama ng'ombe. Basi tukaona huyo mtu amefanya jambo lake alikusudia, na tayari mtu huyo na kupoteza maisha.
Pengine mmekuta, mlipozungumzia mmekuta pamevunjwa watu, pameharibiwa.
Nyumba haijavunjwa. Navyosikia kwamba huyu mama ana mahusiano na mtu wa nje. Sasa tumechukua, tumetoa ripoti kituo cha polisi, ndio jinsi mnavyoona kwamba askari wamefika hapa. Umati wa watu ni wengi, ni kifo cha kusikitisha